Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV katika chaneli yako pendwa hii, ambapo je, Alikiba tuendelee kumuita King of Bongo Flava au tumpotezee? Mwenyewe amefunguka. Msanii wa mziki wa Bongo Flava Alikiba amesema atabaki kuwa mfalme wa mziki hapa Bongo, ingawaje anaandamwa na watu aliokataa kuwataja moja kwa moja. Akitumia lugha ya mafumbo, Alikiba kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameonyesha kukerwa na jambo hilo na kuamua kutema cheche, huku akihoji kama walimpa kitanda basi waje wamtandikie alale kabisa. The king to always be a king. Maana yake mfalme siku zote ni mfalme. Je, umeshakitandika nilale malikia wangu wa nguvu? Ameandika Alikiba pasi kujua ujumbe huo umemlenga mtu gani. Tarehe 21 Agasti, rapa Fid Q aliachia remix ya wimbo wake wa Fresh ambao aliwashirikisha Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, wimbo ambao mashairi ya Diamond yameonekana kuleta utata huku watu wengi wakihusisha kumlenga Alikiba. Moja ya mashairi hayo Diamond anasema, ukinichukia sikosi hela, hivyo kwangu sio kesi, kunikompea na Cinderella haiwezi kuwa fresh. Hapa swali linakuja, Cinderella ni nani? Bila shaka wote mnafahamu wimbo wa Cinderella uliomtoa Alikiba kwenye game. Na mashairi mengine ambayo yanahusishwa moja kwa moja na posti ya Alikiba ni pale Diamond Platnumz aliposema, si walitaka kiti, si walitaka kiti, nimewapa hadi kitanda wakalale. Kwani Alikiba naye ameonekana kukerwa na mistari hiyo na kujibu, je, umeshakitandika nilale malikia wangu wa nguvu? Mtazamaji wa Mwendokasi TV, una yapi ya kuniandikia kuhusiana na habari hii? Niandikie hapo chini, lakini ulike na kushare pamoja na kusubscribe channel yako pendwa hii ya Mwendokasi TV. Mimi ni Auspicia Didas.
Fresh. Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, Subo, no, Shima flow.